Na pesa. Akitoa pesa zake aende atoe sadaka, amekukosea? Wacheni tabia mbaya nyinyi. Tuache hii mambo ya kukashifu kila kitu. Na nilijua nitatrend. Wewe unataka kuniambia Rais Ruto hana pesa? Ati ni milioni 100 peke yake? Huyu mtu hafanyi biashara.
He's a billionaire. A billionaire.
A multi-billionaire, si ndio?
Amaje.
Wewe unataka kuniambia ile milioni 2 mnamlipa kama rais ndio pesa anategemea? Hapana. Sasa akitoa milioni 20 ni news. Hapana. Mimi niliwahi fungwa na hii serikali, lakini mahali mnakosea nitawaambia, mnapotea. Sikudanganyi. Hapo mnakosea Rais Ruto. Akitoa milioni 2 rudisha, milioni 5 rudisha. Akitoa 50,000 mtasema hiyo ni pesa gani ametoa rais mzima. Akitoa milioni 20 hatutaki. Hapana. Kama mnachukia mtu, mchukie mtu, lakini msichukie presidency. Hakuna makofi New Life. Ukweli inauma. Kwani ushawahi kumuona hapa? Ashakuja hapa? Lakini mimi nawaambia ukweli. Msije mkachukia mtu hata akikuletea chakula ukatupa na hauna chakula, utalala njaa. Mimi sitaki Ezekiel. Kuna anti yangu mwingine alisema simtaki Ezekiel, ni ako na majini. Niliwaambia mjukuu wake akashikwa na ugonjwa. Oh. Akapeleka hospitali ngapi? Ikashindikana. Akapeleka kwa mganga, ikashindikana. Nikamwambia mleteni sababu atakufa. Alipoletwa akapona hapa kwa urahisi. Huyo anti yangu akasema sasa nimejua jamii, kumbe sio majini. Mimi niwaulize swali, mliandika barua eti Rais Ruto yule pastor arudishe 20 million. Mimi nikuulize, unataka kuniambia nyumba ya Rais Ruto ile ambayo anaishi imejengwa na milioni 2? Ati hana biashara, ni hiyo mshahara. Wewe ukitoa sadaka kanisani hapa huwa unasemanga mahali umeitoa? Kwa nini Rais Ruto akitoa sadaka mnamwandikia barua aseme alitoa wapi? Wivu tu inawasumbua. Wewe pesa yako uliotoa kwa kanisa lenu, Bishop alikwambia umetoa wapi? Aswes. Ndugu yangu niangalie tu. Wewe ukitoa pesa kanisani, Bishop huwa anakuuliza umetoa wapi? Kwa nini mnamuuliza Rais Ruto yeye ametoa wapi? Mnamchukia ama mnamchukia rais? Ni mtu mnamchukia ama ni mbaya? Na kuna mtu anauliza hiyo swali mpaka mnaandika, Pastor, rudisha hiyo pesa, hatujui alitoa wapi. Wewe ile umetoa kanisani, tunajua umetoa wapi. Mimi ninawaulizanga ile sadaka mnatoa mmetoa wapi? Kwa nini mnamuuliza Rais Ruto ametoa wapi? Na nyinyi mkitoa shilingi 10, yeye ameamua kutoa milioni 2, nini inakuuma wewe? Si ni yeye ameamua kutoa. Wakati ule alikuwa na campaign kabla hajakuwa rais, alikuwa anatoa sadaka. Si alikuwa anatoa sadaka? Hamtaki kuniongelesha. Si alikuwa anatoa sadaka? Nini inawasumbua na huyu mtu? Ukitaka kujua huwa anasema ukweli. Imagine serikali ishawahi kunifunga ndani akiwa rais. Lakini when someone is innocent, He should remain innocent. You can't crucify somebody akiwa hajafanya makosa kwa sababu you hate that name. Wewe sadaka yako pasta huwa anakuuliza umetoa wapi? Tunajua biashara yako inakuletea pesa ngapi? Sisi tunajua. Wewe unajua biashara za Rais Ruto? Miaka yote mpaka awe mbunge, awe waziri, awe deputy president 10 years, mpaka awe rais, karibu huyu mtu hawezi kupata 20 million. Si nyinyi mko na madharau nyinyi? Ha? Tafadhali, hata kama ninawaomba, wakati serikali imefanya makosa mseme. Ikiwa hakuna makosa, msifanye vitu vyote ni makosa. Number one. Number two, kuna mtu anaitwa Rais Ruto as president, lakini yeye pia anatamani ampendeze Mungu wake kama yeye, na anaweza kuamua kutoa ekari 10 ama milioni 200, ametoa kama yeye. Hata yeye pia ako na watoto, anatamani amtolee Mungu, Mungu alinde watoto wake, amtolee Mungu amuongoze katika utawala wa nchi. Mkimfukuza kanisani, akienda kwa waganga mtafanya nini? Mumekataa sadaka yake kanisani na amekuja kwenu kanisani, nyinyi wachungaji mkamkataa. Akienda akipeleka nchi kwa mganga, nyinyi wachungaji mnapokea majambazi kanisani, mnawaombea wokovu. Kwa nini mnakataa rais ambao si jambazi? Na mkikataa rais na sadaka yake akienda kwa waganga, nyinyi wachungaji mtaambiaje Mungu? Maana kama ni mbaya, yatakana aje kanisani mumsaidie. Amewakimbilia mkamkataa. Najua mna makofi sababu mnafanana na siku zote ni lazima kuwe na a voice of reasoning. And we are getting lost as a nation. We are on the wrong path and it is dangerous. Nimekuuliza tu simple question. Ikiwa rais ni mbaya, amekuja kanisani, si mseme jameni atabadilika. Kwa nini mnamfukuza? Akitoa sadaka mnamrudishia. Hiyo ni tabia gani? Si ni madharau hiyo? Wewe ushawahi kuona rais ambaye anatoa shilingi 100,000? Si mnasema huyu rais naye anatudharau? Ametoa pesa ijenge makanisa yenu, mnasema irudishwe. Nyinyi mnahitaji Mungu ashuke. Mko na rais aendi kwa waganga, anaenda kanisani, mkamkataa na sadaka yake. Number 2, Pastor Ezekiel ni mbaya huyo, huyo ni rais mbaya. Wewe unataka kuniambia babako ni mzuri na ndugu zako ni wazuri? Kuna mtu ambaye hana makosa dunia hii? Let us reason as a nation, and let us reason as brothers, and let us reason with a sober mind. Tusipeleke nchi huko. Uko na kazi wewe? Uko na miaka mingapi? 20. Sasa ikiwa hauna kazi na uko na miaka 20 na hautaki rais, kitu chote akifanya, hata akikwambia wewe uko na pesa ya hasla. Nani ako na deni ya hasla? Nani ako na deni ya hasla? Inua mikono, mgonge mwenzako mwambie uko na deni. Nani ako na deni ya hasla? Na hivi hivi vile mmeinua mikono hamumtaki na mko na pesa ambayo alipeana.
Na mmekataa kulipa. Na mnasema pesa zimepotea. Nani ameiba pesa kama sio wewe umekataa kulipa? Si mmekula hii hasara na mkabadilisha line na hamlipi, si ndio? Na hiyo ni pesa ambayo yatakana ilipwe irudi. Hata uongee bado nitaongea, nitakufundisha. Hujawahi fanya nini? Wewe si ni Mkenya? Mimi nikichukua hasara nisilipe, ujue umechukua. Ninawaomba watu wa Mungu, tupende nchi yetu, tuwe wazalendo. Ikiwa kuna kosa tuseme, ikiwa kuna mema na tuseme. Haiwezekani mzee Kenyatta alikuwa mbaya, Moi akawa mbaya, Kibaki akawa mbaya, Uhuru akawa mbaya, sasa Ruto anakuwa mbaya. Hapana. Na mimi nimewachallenge na kitu kimoja. Mnataka kuniambia Rais Ruto hana biashara? Na hata akisema jameni, aende kwa makampuni tatu, awaambie jameni, naenda kwa kanisa fulani na naomba mniboost. Yule pastor ako na tatizo, anajenga, natamani nimsaidie. Hii kampuni zote za Kenya haziwezi kumpa milioni 20. Sinampa. Na ikimpa yatakikana atangaze nimepewa juzi. Na akileta amekosea. TikTok kesho hiyo ishaingia TikTok. Ninawaomba tupende nchi yetu na tuwe wazalendo na tuombee nchi yetu na tuombee rais. Lakini najua mtasema, oh, huyu ashajiunga na rais. Si mnasema hivyo? Niliwaambia hivyo 2006. Mkaniambia, mkaniita prophet of doom. I will tell you the truth. Hakuna rais anayeweza kuingia uongozini wakati uchumi ni mbaya akarekebisha nchi na mwaka. Haiwezekani, sahau. Hata miaka 5 ni ngumu. Kumbuka Uhuru aliingia mwaka wa 5 alistabilize nchi. Miaka mingine 5 ndiye akaanza kujenga hizo vitu. Sote ni mashahidi, kitambo Rais Ruto aingie uongozini hatakuwa hali nzuri. Si ndio? Yaani unajua vizuri babako hana school fees. Na unamwambia jana uliniambia huna school fees, leo umeniambia umefutwa kazi, tatizo eti mbaya. Hapana. Tuwe patient, pale kuna ubaya tuseme, pale kuna uzuri pia tufanye nini? Tuseme. God bless you kwa ajili ya kunisikiliza. Mimi si mwanasiasa, nilikuwa na washauri na nimetoka huko. Now ninarudi hapa kwa hii board. Nchi zetu hazihitaji, ndugu yangu, unajua Kenya sasa hii kuna sukari, hatu import sukari. Unajua tuko na mahindi, hatu import mahindi. Na unajua ni msimu wa ukame na hakuna njaa imetangazwa mahali. Na unajua kuna wakulima wanasema mahindi yao imejaa haijauzwa. Si ndio? Hata mimi niko na mahindi hapa sijauza. Hata ngano. It means we are becoming richer. Richer. Sikiza hii injili itakusaidia, wachana ile nyingine. Nchi inayojitegemea ni nchi tajiri. Unajitegemea kwa sukari, unajitegemea kwa ngano, unajitegemea kwa mahindi. Naona wengine wananiangalia, Pastor, haukukula kitu. Mimi sikupewa kitu. I tell you, nchi ikianza kujitegemea kama hii yetu, utafurahi. Niliwaambia siku moja huku mbele uchumi wa Kenya, mnakumbuka nikiwaambia itakuwa nzuri mpaka mkose siasa. Hapa mbele itakuwa nzuri mpaka mkose siasa.
Utatengeneza vitu vya kupinga, itakuwa nzuri mpaka ukose siasa. Saa hizi mko na ngano ya kutosha, mko na mahindi, mko na sukari, na hizo ndio vitu akiwa ziko njaa imeingia. Sasa ngoja, uchumi itakuwa nzuri na utaona kuna nafasi za kazi, kuna nafasi za nini. Mimi siongeangi na rais, hatujawahi ongea naye kwa simu. Mimi naongea point itakusaidia. Lakini mkifikiria Ezekiel anapiganga kelele, kaeni macho. Mwaka ngapi? Ngapi? Utatafuta kitu cha kusema, utaanza kusema alikuwa anatembea uchi, alikuwa anaongea vibaya, alikuwa anaiba, na nitakuuliza sema ya saa hii. Utaniambia saa hii kuko sawa, lakini alikuwa. Nikuulize, nani mkulima hapa? Nani mkulima? Unafanya kulima? Fertilizer bei yake imepanda ama imeshuka? Ha?
Imeshuka.
Imeshuka.
Yeah.
Okay. Akichukua uongozi ilikuwa imepanda imeshuka?
Ilikuwa imepanda.
Lakini jameni, situshukuru hata siku moja, hata kama ni mbaya kweli, situshukuru hata siku moja. Unajua kuna kipindi hapo Kenya haikuwa na pesa, kidogo tu tuanguke. Kidogo tu tuanguke, Kenya inakuwa bankrupt. Unajua Kenya iko na pesa zake. Fanyeni hivi wa Kenya. Hata kama babako alikuwa mbaya na ukaona babako amejirekebisha, shukuru wakati baba ni mzuri. Hata muongee ni ukweli. Ukweli nauma. Ukweli nauma. Nikwambie kitu ukasirike. Unaona hizo barabara mnamcheka eti anasema hii barabara inajengwa, ile barabara zitajengwa. Sikufichi.